Kuiachilia damu ya Yesu ili Mungu arudi kwenye ile ardhi kama mtawala na mmiliki. Wale watu walipotaka kuendelea kufanya mambo yao waliokuwa wanafanya, wakakutana na moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipofanya maombi ya kuiachilia damu ya Yesu ili Mungu arudi kwenye ile ardhi kama mtawala na mmiliki. Wale watu walipotaka kuendelea kufanya mambo yao waliokuwa wanafanya, wakakutana na moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka nimekuambia ardhi unayokaa juu yake ina historia kuliko wewe. Fungua kitabu cha Yeremia mlango wa 22. Yeremia mlango wa 22. Yeremia mlango wa 22 mstari ule wa 29. Yeremia 22:29. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 29. Inasema, ee nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Umeona hayo maneno yanasemeshwa nini? Ni kitu gani kinasemeshwa kibebe hayo maneno? Ardhi inatamkiwa maneno, itunze na iandike habari za huyo mtu. Maandiko yanasema Bwana Mungu anaiambia ardhi ipokee hayo maneno ya kwamba hautafanikiwa, ya kwamba hauna watoto. Sasa fikiri unaenda kwenye eneo ambalo limeandikiwa maneno ya namna hiyo, alafu wewe unatafuta kufanikiwa, kitu gani kitatokea? Utasikia wanasema hivi, Kiswahili cha mjini waliokuzunguka watakwambia hivi, wewe si wa kwanza, walishajaribu na wengine wakafunga wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekutana mtu mmoja ambaye yeye alikuja anasema, mtumishi, mimi sielewi ni kitu gani kimenipata. Nikamuuliza nini? Akaniambia kila nikioa mke, mke akae anakimbia. Nimeshaoa mke, sasa huyu ni watano, na wakati anakuja ndio yuko na mke watano na ndio ana wiki moja. Kwa hiyo hata huyo ana mashaka kwamba anaweza kuondoka. Nikamuuliza, wakati umelala usiku, unapokuwa umeoa mke, kitu gani kinatokea? Anasema wakati amelala kwenye kitanda na mke wake kwenye hilo eneo la kwao, anashtukia yeye amelazwa chini, mke yupo kitandani. Nikamuuliza, wewe kujiuliza au kumuuliza huyo mke wako ambaye yupo kitandani kitu gani kimempata wakati wewe upo chini? Anasema wale wanawake walipokuwa wanalala kwenye lile eneo, miungu ilikuwa inakuja ya lile eneo inafanya uzinzi na wao. Kwa hiyo wale wanawake wakawa wanashindwa kuvumilia ile hali. Maana fikiri, tangu yule kijana ameoa mke, ameleta kule nyumbani, hakuna hata siku moja amelala na mke. Siku zote mke anazini na miungu. Sasa yeye hajui ni kitu gani kinachompata. Maana anasema nimejitahidi kwa kweli, sio kwamba mimi labda si mwaminifu, lakini akishafika kule nyumbani uwezo wake wa kulala na mwanamke unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nchi inasemeshwa kwamba iandike habari za mtu huyu. Hivi umewahi kujiuliza ardhi unayokaa ina habari gani kukuhusu wewe?
Si watu wengi wangeweza kujiuliza na kujisemesha ardhi, maana uwe na uhakika kama ardhi inaweza kupokea maneno, basi huwa inasema. Unaniuliza inasemaje? Wakati Yesu ameletewa yule mwanamke aliyekuwa anazini, maandiko yanasemaje? Wale watu walimwambia Yesu ya kwamba imeandikwa, mwanamke kama huyu apigwe kwa mawe mpaka afe. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia wale watu waliomleta yule mwanamke maneno namna hii ya kwamba ambaye anajiona ya kuwa hana dhambi na awe wa kwanza kurusha jiwe. Alafu Biblia inasema Yesu akainamisha kichwa kwenye ardhi, akawa anaandika kwenye ile ardhi. Aliponyanyua kichwa, hata mmoja wa wale washtaki wa yule mwanamke hakuonekana. Kitu gani kilitokea? Inawezekana waliona pia dhambi zao zilizokuwa zimeandikwa kwenye ardhi. Kwa hiyo Yesu alipowatazama na kuyaandika majina yao kwenye ardhi, ardhi ikatoa majibu kwamba hata na hao ni wazinzi vile vile kama huyu mwanamke. Kwa hiyo walipotazama kwenye ardhi kile alichokuwa anaandika Yesu, Biblia inasema wakaondoka wote. Yesu aliponyanyua kichwa akamuuliza yule mwanamke, wako wapi washtaki wako? Hakuonekana hata mmoja. Akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako na usitende dhambi tena. Kwa hivyo ardhi inaweza kubeba kumbukumbu